Baada ya Diamondplatnumz kuachia ngoma akiwa ameshirikishwa na Juma Jux inaitwa Enjoy, wakati anatoka kwenye show kule Burundi, akarudi akawa anasema anakuja kwenye house party ya Enjoy kama tunakumbuka vizuri, na akasema ngoma yenyewe ni moja tu na party ndo kwanza moja. So alikuwa akijaribu kumsema Alikiba kwa mara ya kwanza, kwa sababu Alikiba yeye alitoa Sumu, then baada ya Sumu akafanya interview na radio fulani, baada ya interviews akawa na party kama tatu. So Diamond wakati anarudi kwenye house party akasema ngoma yetu hapa iko trend, tunakuja kufanya party ya kwanza, sio hao wengine. Ngoma yenyewe ni moja mbovu, alafu party mfululu na ma-interview kibao. Design kama Alikiba alikausha kwa muda hivi kidogo, yani ilo tukio hakulijibu, akaendelea kujibu kwa party nyingine na kwa magoma ambayo yalikuwa akiendelea kutoka na nini kumsupport Marioo na goma ambalo limetoka na Marioo. So baada ya kutulia, King naye akaja kupitia Twitter akaamua sasa kujibu lile dongo ambalo Platnumz alilitoa kwenye Instagram page yake. Ali yeye amesema, na nukuu, sema kwevo mdhaifu sana, tupate tuwili tutatu na marafiki, interviews kadhaa na XXL, roho inakuta ina nasema roho inakufukuta fukuta kutwa Insta story, akaweka emoji ya kucheka, afa akasema halafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu, alafu akaweka kwenye mabano kali, otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje ku OD. Si mwenyewe kwa anamaanisha nini hapa. Then akuishia hapo, King Kiba akaja akasema halafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hela unazowekeza kuleta figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda a good production. Remember kwamba Alikiba anajisifia sana kwamba yeye vocal yake imenyooka na anaweza kuimba. Afu akasema pia ili uache wivu na kugandamiza, sema najua unanikubali sana, hashtag sumu. Kuna hii inaitwa Love Song, isikilize, kali sana. Love Song ni ngoma ambayo Alikiba ameshirikishwa na Marioo Toto Badi, imetoka juzi tu. Sasa ndugu yetu Platnumz yeye as usual kupitia Insta story yake ameacha maneno mengi sana, ni waraka yani page fulani mbili ambazo zimenyooka, na nukuu though kwa uchache, na hapo utakuwa unazitizama. Yeye Mondi kupitia Insta story yake akajibu akasema, halafu Malkia unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli? Akaweka emoji ya kucheka, then akasema jamani, hivi kati ya mie na wewe nani hasa ana roho ya kusaidia watu? Design kama anauliza swali, wakati wewe mdogo wako tu wa damu unashindwa kumsaidia akafanikiwa kimuziki wakati ana uwezo mzuri tu kimuziki. Hapo anamzungumzia mdogo wake Alikiba, Abdu Kiba. Alafu kuwanyanyua yani hadi wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri juzi tu Zuchu kakuadabisha na Hani, kwamba King anashindwa kuwanyanyua wasanii wake na Zuchu amemwadabisha King na Hani, goma ambalo Zuchu tu ametoa juzi kati. Haya, twende kwenye wasanii wa lebo yako uliosema utawanyanyua, alafu angalia wa mimi, kisha jibu tu wewe mwenyewe, kati ya mimi na wewe nani hapo ana roho ya kusaidia na nani ana roho feki, anadanganya anasaidia. Mie sifanyi vitu kudanganya umma, nionekane mwema. Akasema mie kimaskini nao wajikomboe, na ndio maana ukisikia siku msanii anatoka Wasafi, basi kwa sababu kashakuwa kimafanikio na anaendelea kujitegemea mwenyewe. Ila kwako wasanii wakiondoka kwa sababu hawapati mafanikio, yani wasanii wanaondoka kwa King kwa kuwa hawapati mafanikio. Kiufupi hauwasaidii. Saidia, akasema saidia watu Malkia, Mungu atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na kupenda bro, na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndio maana unaona hata na kubusti busti, you feel me? Sasa Platnumz anamuita Alikiba Malkia na bado anaendelea kusema kwamba watu kwenye lebo yake Alikiba wanaondoka kwa sababu hawapati mafanikio, lakini kwa Diamondplatnumz watu wanaondoka kwa sababu wameshatoboa. Platnumz hakuishia hapo, kuna mkeka mwingine huku. Huu mkeka bana amemtaja Amina ambaye ni mke wa Alikiba. Kwenye huu mkeka bana ni mkeka fulani ambao unaletaleta matatizo, na kupitisha kwa ufupi tu hapa anasema Asa Malkia, umewekeza kwenye production gani? Akaweka emoji ya kucheka. Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu, kimawazo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Akasema kibebes usiongee, maana habari yangu hadi na Amina anazo. Juu unaelewa, yani kwamba amempita kwenye kila kitu, alafu pia habari za Diamondplatnumz hata Amina anazo. Amina ambaye ni mpenzi au mke wa Alikiba. Sasa design kama hii imeleta maswali mengi, Amina anazo vipi? Diamond aliwahi kupita na Amina au what's going on? Keka unaendelea na kuachia hapo usome. I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Hii ni Washa Data, kimenuka kimenuka, King Kiba huku Diamond Platnumz. Drop your comment kwenye YouTube channel yetu pale, drop your comment kwenye Instagram page yetu Lokoma TV. Tutakuwa umetisha sana. Chao.